Sasa ngoja wewe.
Sisi mheshimiwa, tunaomba tukushukuru, umetufanyia mema mengi, tumeona tumepata kiongozi bora na umetusaidia kwa mengi. Mama Samia, tunakuomba huyu mtu muangalie sana. Tunakushukuru sana mheshimiwa.
Mama Samia oye!
Mimi nasema labda pengine nawashukuru. Nilikuwa nimekuja na rasi Happiness ili kusudi tuje kuwapokea madereva. Ningependa tu pengine Watanzania wote kwa ujumla tufahamu kwamba yale malori, yale magari yalikuwa yamebeba mahindi yako njiani, yako kama kilomita 3 sasa hivi kutoka mpaka wetu. Nilikuwa nimekuja kuwapokea na niwashukuru viongozi wenzangu kuanzia rais wetu, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu, wametupa moyo wa kuweza kulisimamia hili, na niwatoe wasiwasi wa Tanzania wote tu kwamba serikali yenu iko pamoja na nyinyi. Serikali yenu inaongozwa na Mama Samia, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, iko pamoja na wafanyabiashara wote. Tunaweza kuwa tumshukuru tena, anasema rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, maanake bila yeye tusingepata hizi nguvu zote za kuyafanya yote haya. Labda pengine kabla sijamaliza, nafikiria rasi wangu anaweza kuwa na mawili matatu ya kuongea, lakini pia nashukuru kwa zawadi ya maua. Hii zawadi ni ya ofisi yote ya mkoa na ofisi yote ya ofisi na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, na tunawashukuru sana.
Mkuu wa mkoa, ndugu wafanyabiashara, kubwa kwanza tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa kukamilisha. Haikuwa rahisi, alikuwa mbele Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini akirudi kule ndani tunayapanga, tunayajenga mpaka tumefikia hapa. Lakini sapoti ya viongozi wetu wa juu imekuwa ni nguzo yetu, hiyo kwamba sasa tunasimama sawa sawa. Kubwa tu ni kwamba tuendelee kushikamana, lakini taarifa ya nini kinachoendelea, kama kuna changamoto, kwa sababu nyinyi ndio mnafanya biashara, nyinyi ndio mnajua nini kinachoendelea kule. Tupate taarifa, mwe karibu na viongozi wenu, tayari mmeshakuwa karibu sana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwelezeni tatizo lote linaloweza kupatikana, tuambie serikali yenu iko pamoja nanyi na tutaendelea kuwa pamoja na ninyi kuhakikisha kwamba changamoto yote mnayokutana nayo inaweza kutatuliwa kwa wakati, na kwa niaba sasa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, RAS, tunawashukuru sana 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 kwa kazi ambayo mmeifanya. Sisi tulipoona mambo yamekuwa magumu, tulirudi huko kwetu, na mkuu wa mkoa amekuwa ni rafiki yetu sana. Yaani sio kile cheo chake zamani ulikuwa ukimwona mkuu wa mkoa unaogopa, unamkimbia. Lakini baada ya na sisi wafanyabiashara kukaa kimya kwa muda mrefu, lakini tulivyokuja tu kwetu kuanza kuleta taarifa kwetu kwamba tumefanywa 1 2 3, kwa kweli tumeiona serikali ya Mama Samia Suluhu imetusaidia sana, wametushika mkono hata pale ambako kwamba tulipokuwa tunaona kwamba sasa sisi tumekuwa tuna maumivu, mioyo imekuwa mikubwa, imetanuka, kwamba maisha yetu yamekuwa magumu, lakini baadaye tumefarijika. Tunaona kabisa kwamba tunayo kiongozi na tunayo rais ambaye anaweza ni rais wa wanyonge, anathamini wanyonge. Niseme tu zaidi ya kusema asante, tunawashukuruni sana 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 sana, na muendelee kuwa na mioyo kusaidia Watanzania wengine ambao watakuwa wanyonge. Asanteni sana.
Chama chetu cha Mapinduzi, Chama
Kweli.